Joto la makabiliano ya kijeshi baina ya Marekani na washirika wake dhidi ya Iran linazidi kupanda baada ya wiki kadhaa za vitisho, hofu na tahadhari kubwa kulikumba eneo la Mashariki ya Kati. Marekani imesogeza meli vita katika eneo hilo huku Iran ikijiweka tayari kukabiliana na shambulio lolote litakaloelekezwa katika ardhi yake. Wakati hayo yakijiri, mgogoro huo unazidi kuchukua sura mpya baada ya kundi la Houthi na Kataib Hezbollah nchini Iraq kutangaza utayari wao wa kuingia vitani na kufanya mashambulizi ikiwa ni juhudi za kuiunga mkono Iran. Ni katika jukwaa la ukweli wa mambo nyuma pazia. Karibu. Kundi la Houthi nchini Yemen na Kataib Hezbollah nchini Iraq yametangaza kuiunga mkono Iran katika mgogoro unaoendelea baina ya nchi hiyo na Marekani, ambapo kundi la Houthi limeashiria uwezekano wa kurejesha mashambulizi yao dhidi ya meli zinazopita katika Bahari Nyekundu. Kauli hiyo imetolewa muda mfupi baada ya kundi la wanamgambo la Kataib Hezbollah nchini Iraq linaloungwa mkono kwa muda mrefu na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran kutoa onyo kali dhidi ya shambulio lolote litakaloelekezwa Iran, likisema hatua hiyo itasababisha vita kamili katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, makundi hayo mawili hayakushiriki katika vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran vilivyotokea mwezi Juni, ambapo Marekani ilishambulia maeneo ya nyuklia ya Iran. Ingawa kundi la Houthi lilisitisha mashambulizi hayo kufuatia makubaliano ya kusitisha mapigano, limekuwa likionya kuwa liko tayari kuyaanzisha tena iwapo itahitajika. Wakati huo huo, kiongozi wa Kataib Hezbollah Ahmad Abu Hussein Al-Hamidawi ametoa onyo kali kupitia taarifa rasmi, na nukuu kauli yake: "Tunawaambia maadui kuwa vita ya Jamhuri ya Kiislamu havitakuwa matembezi ya starehe. Badala yake mtapitia aina chungu zaidi ya mauti na hakuna kitu chenu kitakachobaki katika eneo letu." Mwisho wa kunukuu. Vitisho hivyo vinajiri wakati manuari ya kivita ya Marekani USS Abraham Lincoln pamoja na meli nyingine za makombora zikielekea Mashariki ya Kati. Rais Trump amesema meli hizo zinapelekwa kwa tahadhari iwapo ataamua kuchukua hatua dhidi ya Iran. Trump tayari ameweka masharti mawili ya kuchochea shambulio la kijeshi. Moja ni kuendelea kuuawa kwa waandamanaji wa amani na pili, Iran kutekeleza adhabu ya kifo kwa wingi dhidi ya waliokamatwa wakati wa maandamano ya kitaifa. Wizara ya Ulinzi ya Iran kupitia msemaji wake Jenerali Reza Talaei-Nik imeonya kuwa shambulio lolote kutoka Marekani au Israel litajibiwa kwa ukali na kusababisha machungu zaidi kuliko hapo awali. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghai, yeye amesema mataifa ya eneo hilo yanafahamu kuwa machafuko ya kiusalama hayaathiri Iran pekee, akionya kuwa ukosefu wa usalama huenea kama maambukizi. Iran imetoa onyo la kisiasa na kijeshi kwa Marekani kupitia mchoro mkubwa wa bango la ukutani uliofunuliwa katika uwanja wa Enghelab katikati ya mji mkuu Tehran, eneo linalotumiwa mara kwa mara na serikali kuwasilisha misimamo yake kwa umma wa ndani na jumuiya ya kimataifa. Bango hilo linaonyesha ndege kadhaa za kivita zikiwa zimeharibiwa juu ya manuari ya kubeba ndege, taswira inayowasilisha uwezo wa kijeshi wa Marekani. Juu ya picha hiyo kuna kauli mbiu isemayo, ukichochea upepo utavuna kimbunga. Ujumbe huo umetafsiriwa kama onyo la moja kwa moja kwa Washington, ukionyesha kuwa shambulio lolote la kijeshi dhidi ya Iran litakabiliwa na majibu makali na yenye madhara makubwa. Uzinduzi wa bango hilo umefanyika wakati manuari ya kivita ya Marekani USS Abraham Lincoln ikikaribia katika eneo la Mashariki ya Kati pamoja na meli nyingine za kivita. Rais wa Marekani Donald Trump amesema msafara huo wa kijeshi umepelekwa kwa tahadhari, akisisitiza kuwa Marekani iko tayari kuchukua hatua endapo italazimika. Uwanja wa Enghelab una historia ndefu ya kutumika kama jukwaa la ujumbe wa kisiasa wa serikali ya Iran, ambapo bango hubadilishwa kulingana na matukio ya kitaifa, migogoro ya kimataifa au msimamo wa Iran dhidi ya mataifa hasimu. Kauli na taswira zilizochaguliwa katika bango hilo zinaakisi lugha ya vitisho na kujihami inayozidi kutawala uhusiano kati ya Teheran na Washington. Kwa wachambuzi wa masuala ya usalama, bango hilo ni zana ya mawasiliano ya kisiasa inayotumiwa na serikali ya Iran kuonyesha uthubutu wake, kuimarisha mshikamano wa ndani na wakati huo huo kupeleka ujumbe wa tahadhari kwa Marekani na washirika wake. Kwa kifupi, bango hilo katika uwanja wa Enghelab limekuwa kioo cha mvutano unaozidi kupanda, Ikionyesha kuwa mapambano ya Iran na Marekani hayapo tu kwenye diplomasia na majeshi, bali pia kwenye taswira, alama na ujumbe wa kisiasa unaolenga ulimwengu mzima kuonyesha uwezo wa Iran kijeshi. Mpaka hapo tunalifunga jukwaa la ukweli wa mambo nyuma pazia. Asante kutazama na kwa heri kwa sasa.